Kituo cha Kidscare katika eneo la Lungalunga huko Kwale kinachoshughulikia watoto wenye ulemavu wa viungo kimezidiwa na idadi kubwa ya wagonjwa. Wagonjwa zaidi ya 1000 wanatembelea kituo hicho ambacho kina uwezo wa kuhudumia wagonjwa 250. Hali hii inawasukuma wazazi wenye watoto walemavu wa viungo kutafuta huduma za matibabu kaunti ya Mombasa kutokana na kukosekana kwa huduma hizo katika hospitali hiyo. Nicky Gitonga ametuma taarifa ifuatayo.
Walemavu wa viungo katika eneo la Lungalunga wanaopata tiba maungo katika kituo cha Kidscare eneo hili la Lungalunga wanadai kupungukiwa kwa huduma hizo kutokana na kituo cha Kidscare kuzidiwa na idadi kubwa ya wagonjwa wanaohitaji huduma za matibabu.
Eneo ambalo tunafanyia mazoezi limekuwa kidogo. Tumejaribu kuongeza wahudumu wa kufanyia madaktari wa mazoezi, lakini kwa sababu ya eneo dogo ipo haja ya kutaka kupanua ambao tupate jengo kubwa na tuweze kutoa huduma nyingi inavyohitajika.
Ambao sisi kama wazazi wa watoto walemavu tuna haki kukaa pale mahali ambapo watoto wafanya zoezi, tuone vile watoto wanafanyiwa, ili na sisi nyumbani kama umeshindwa kuja uweze kumfanyia zoezi mtoto yule. Usipoona utaenda kumfanyia vipi?
Kituo hiki kwa sasa kina uwezo wa kuhudumia wagonjwa 250 huku eneo la Lungalunga likiwa na zaidi ya wagonjwa 1000 wanaohitaji huduma hizo.
Hizi therapy aids kama kiti ya kukalia kufanyia mtoto mazoezi ya kuketi ni kimoja, tunahitaji kiti chengine ili wakati wanapofanyiwa mazoezi itakuwa uwezi utangoja mwenzako, maana hiyo kiti utangoja 30 minutes, inakuwa sasa muda unasonga, haupati time yako ya kurudi mapema ufanye shughuli zako.
Hii space hapa hivi ni kidogo sana, ila wakati hapa ambapo unatafuta information au unapata unaitisha information kutoka kwa mzazi, unapata kuna yale maswali ambayo yako very personal ambayo mzazi akujibu anafaa kuwa wewe na huyo mzazi hapo hivyo. So unapata kwa sababu ya nafasi, utapata kutumia yale maneno ambayo kupata hiyo ujumbe hautapata kama tungekuwa na nafasi ya kutosha.
Wazazi wa watoto walio na ulemavu wa viungo wakielezea changamoto katika jitihada zao za kupata huduma za matibabu.
Kuzunguka kila mara, kila hospitali naenda, nikifika naambiwa ningojee. Nilizunguka hospitali ya Lungalunga, nikaandikisha kila kitu, nikaambiwa nisubiri, nikazunguka mpaka nikamaliza kama miaka 2, nikasema mimi wacha nikae nyumbani.
Unaweza pata mtu anaishi kama Msambweni. Sasa ile hali ya kufika huku huwa ni tabu.
Tuseme katika hapa Lungalunga sub county hakuna hata hospitali ya serikali ambayo inatoa hii huduma, na kama itapatikana basi iko mbali, kama ni Msambweni ni ile kuenda tu, na pia huenda asipate huduma kamili. Atahitaji pia kuenda zaidi ama aende Mombasa APDK.
Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, Mshiu, Lungalunga, kaunti ya Kwale.